Tatu peke yake. Kama mtu anataka kuongea nitatoka tu. Nasema hivi, mi Kennedy Songa Songa, hiyo ndio jina yangu. Nasema hivi, mambo ya hiyo post ati anataka kutengenezea ama anataka kucreate ati kuna kitu kingine huko kubwa anataka kutengenezea Raila. Mimi nataka kusema hivi, unaona sisi ndiye tumefanya Raila mwenyewe akuwe na power.
Unajua juzi tulitolewa vitu kwa maji kwenda Karibia hivi.
Unaona, wananchi na wale watu wa Azimio na wale watu wana support Raila Amolo Odinga,
Lakini wabunge
ndiye tumefanya Raila Amolo Odinga apee Ruto pressure. Hati usidhani hata ukiona Ruto anasemanga mara oh, hakuna handshake, hakuna handshake. Bwana, kuna vile Ruto anaweza convince Mkikuyu ama Mkale amwambie handshake itakuwa. Kuna mtu pia ametrust Ruto. Hawezi kumwambia Ruto, Ruto hawezi kusimama tu aseme mimi nataka tukue na handshake. Kuna mtu pia akisikia tu handshake iko anaweza jinyonga. Ni kama wewe umepewa date, alafu kabla msichana kuje unamwambia huna nguvu, umejua atakuja. Umekubali huna nguvu, hata kuja. Lakini kama unajua huna nguvu, lakini yeye hajajua, unavumilia lakini mpaka ile siku atakuja confirm. Sasa hata kama ata confirm huna nguvu ni ukweli, lakini wewe ulishajua before huna. Lakini ukisema mapema hadi sasa hii Ruto aseme handshake iko, Ruto anajua tu vizuri atakubali. Hiyo ni kwa sababu ule jamaa amekonda. Usione hati sababu gani Ruto akondi. Ruto amekonda juu ya sisi. Hata akisema hati tutembea na sufuria usiku na mchana, hati atakubali, atakubali. Ule ni kama mwanamke anasema tu mimi sitakubali, na anatoka kwa nyumba yako kila siku akienda kazi. Mbona endi kwa nyumba yake? Alafu unataka kumwambia Raila Amolo Odinga hivi, Kalonzo ndiye ametumwa hapo. Kalonzo, wewe ukitumwa hapo kama mwanaume, usiende hapo kucheka. Ujue sisi ndiye tulienda kwa barabara, wengine bado hata hawajashika watu wao. Ukienda pale kucheka, kuna mahali tutapatana, kuna mahali tutapatana. Najua at long last matunda itakuwa, na hata ukikula chai hapo tutajua, na one day one time utarudi useme ati siku fulani siku fulani. Raila anajua the reason why ametuma Kalonzo. Mbona hajamwambia hata Babu Owino aende? Na mbona hajamwambia hata Martha aende? Amemwambia Eugene Wamalwa, wewe ende, unatoka Western. Kalonzo wewe ende, unatoka Ukambani. Hakuna mjaka ameenda hata moja. Hiyo ni kama Kalonzo amepewa penalty dakika 90. Akitupa nje, hauta blame mtu ako kwa bench. Ule mtu amepiga penalty unamwambia wewe ndio ulitupa nje. Ungescore tungewin. Sasa Kalonzo ndiye amepewa. Akienda kuongea vitu zake pale, Raila mwenyewe atasema mimi nilimwambia aende, na yeye ndiye hakuongea vile tulikuwa tunataka. Sisi shida zote ziko kwa kichwa ya nani? Ya Kalonzo. Sasa Kalonzo lazima acheze kadi zake vizuri sana. Akiona ni ngumu arudi aseme ile kitu ni ngumu, mimi siwezi naye, alafu tujue what next. Bado tuko ready kurudi kwa barabara, hata kama tumepigwa risasi kama wajaka, sisi bado tuko ready. Na mimi nataka kuongea kwa hii hao watu wa Rift Valley na Central. Matime imefika ya kusema tu kweli. Hii serikali ni ya community mbili. Hata useme nini, mimi nilizaliwa nikapata kama mambo ya nini, hii tribalism iko Kenya. Na hutamaliza. Hata ulete bunge hapa tuongee usiku na mchana, huwezi maliza. Mpaka ile siku Mungu mwenyewe ndiye atajua vile atamaliza ukabila iko hapa Kenya. Ruto akitoka Central ako Rift Valley, akitoka Rift Valley ako Central. Akienda Luo Nyanza juu sisi tunaenda kwa barabara anatoa thao. Na anapata watu wawili ama watu 100. Na hao watu wa Central pia wanadanganya watu. Hata kama mtu ako karibu na wewe hapo, chunga na yeye sana. Chunga na yeye kabisa. Hao watu wanadanganya watu. Akienda hapa soko juzi hapa anasema hataki watu wa kuharibu Watu. Mtu anauza dawa ya mende, yeye pia anasema biashara yake sijui mtu alifanya nini.
Songa songa, hiyo ni biashara bwana.
Hata kama hiyo ni biashara tujakataa. Na sasa hiyo dawa ya mende unahusia nani? Dawa ya mende unahusia tu kini songa songa alienda kwa barabara. Sasa mimi sikuanzia leo hii sinunui dawa ya mende. Pelekea Ruto State House anunue dawa ya mende kama atanunua. Lazima tushikane pamoja na tuseme tu kweli. Mali imefika, ukiangalia wewe uko, yani watu wako wako kwa government. Mimi sasa naweza sema Owalo ako kwa government. Ati ya what? Minister for what? Owalo minister for what? ITC. Sasa inasaidia Wajaluo na nini? Hiyo inasaidia Wajaluo na nini? Kama kuchukua macho, Wajaluo walikataa kupeleka macho. Watu walipeleka macho pale ni watu, yani mali saa imefika. Eh? Mimi nasema hivi. Mambo ya handshake mimi sitaki. Uwezi mtu aweze chukua bibi yako, ameenda nayo, amekaa nayo karibu 3 years, akisasa nayo anarudi. Alafu anasema wacha tukae chini, sasa nataka kuachia huyu bibi. Utakubali? Na alishasikia kila kitu kwa huyu bibi yako. Hiyo ndio kama hii serikali ya UDA. Raila serikali ni yake. Ruto ameshafanya naye vitu zote. Alafu anasema narudi, anamwambia Raila Amolo Odinga wacha tukae chini. Utajua aje hata kama baada atarudi hakuna hii bibi yako na nyuma kama hujui. Mtu akishasikia utamu ya bibi yake hawezi kuachia njia rahisi. Hiyo ndio kama Gachagua ameshasikia utamu ya serikali na vile pesa wanachukua. For example vile wanakata watu. Mimi nikiangalia last week, for example mtu kama mimi, unapata kama huyo, mimi nilikatwa 1200. Juu alikata mpaka ya last month. 600 600. Hiyo ni 1200. Na hiyo 1200 ukikatwa 1 year, hiyo ni 12 month. Amekata pesa ngapi? Gonga na 5 years, Ruto atakaa kwa kiti. Ukisha gonga na 5 years, gonga tena na akikata watu 10,000 hivyo, ako na pesa ngapi? Ruto atatengeneza within 5 years. Na sisi tunalia tuko njaa. Na Ruto baada anaongea mbaya, anasema ati tu atakalia watu. Nasema hivi, Ruto atakalia Raila ngumu. Ruto anasemanga, unaona vile tumesimama hapa, atakalia wa ngumu. Na tena nasemanga mchana, nitakalia wa ngumu. Na unapata ako Central, anasema nitakalia wali ngumu. Tena mtu anasema kwani yeye anasema nge nge nge. Ananunua unga pesa ngapi? Wewe Ruto ako kwa mkutano, anasema nitakalia wali ngumu. Wewe unadhani atakalia Raila? Atakalia mtu anatoka Nyanza. Mimi hata Ruto aweke unga 800 saa hii. Aweke hata unga 1000. Hata 10,000. Mimi ikeni songa songa, akiweka 800 ama 10,000. Kwani kwenda Nyanza ni pesa ngapi? Kuna mtu analivuruta kutoka nyumbani. Mimi nilikuja hapa peke yangu kuja kutafuta kazi. Nikipata bei ya unga ninaweza fanya yule nyumbani. Siwezi, mimi sijui kuiba kitu ya mtu. One by one mpaka Migori. Beta niende niibe huko, niibe hata ya mama yangu. Huyu alinizaa, hata niua. Hata kama akinipea sumu ameua mtoto yake. Kuliko ya kukuja hapa niue ya Mkamba na ataniua. Na hata hana faida, atapata faida ya kuniua, lakini mamangu atalia sana. Sasa beta niue pale ameua kitu yake. Lazima tumwambie tu ukweli. Hadi Ruto amekuja pale, anaenda Central siku 3.
Nguo yake inasema nini?
Anaenda huko, anaongea vile anaongea Kimani Ichung'wah. Ukiangalia Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah ameshinda na miaka ngapi? Ule jamaa hajafika hata 50. Mimi pia sijafika 50. Hata kama niko karibu, ule jamaa kwani age set ama age group unashinda mwenzako na nini ndio ukue age set? Kwani Kimani Ichung'wah ni rika ya Raila Amolo Odinga? Lakini huyu jamaa anaongea ni kama Kenya ni yao. Mtu wa Central nasema tu kweli. Usiseme ati mimi napenda ukabila. Unaona sisi kama Wajaka na watu wa Western wengine na Wakamba wengine, Wajaka walipigwa risasi wakakufa wengi, wengine walikuwa wanatolewa kwa nyumba. Kama ule mama walipiga watoto wake wangapi? Wawili.
Alisika juzi. Walitolewa tu kwa nyumba na karao. Wewe ulitumwa uende uwe mtoto wa mtu pale. Alafu wanaongea mbaya, nitakalia wale ngumu. Tujakataa, kalia tu Wajaluo ngumu. Lakini sisi pia kuna mahali tulipewa kipawa na Mungu. Section ya education Wajaluo ndio wameshika hapa Kenya. Ni ukweli, hiyo upende usipende, nasema tu kweli. Section ya education ndiye nasema, ukijua ulienda shule na hiyo darasa yenu mahali ulisoma au kupata Wajaluo ile ikiendelea mbele, hujasoma rudi shule. Hakuna challenge ilikuwa hapo. Mtu kama huyu Minister for Trade anaitwa nani? Moses Kuria hakusoma na Jaluo. Hakuna Jaluo alikuwa kwa hiyo darasa. Kindiki na sakubali. Jaluo alikuwa Wajaluo wanne ama watano. Challenge iko hapo. Ndio tunasema hii section ya makarao Wajaka tuko wachache. Juu wale wanaenda pale ni wale wamefail. Huwezi ende kwa section ya hapo pale na uko na B+. Wanasema rudi chini. Ndio tunasema hivi, wakipewa chance ya kwenda kupiga watu wanapiga watu. Sasa sisi pia tumepewa hii. Unapata kama section ya education Wajaluo wako wengi. Ukitoa mtoto yako Central anaenda kusoma Nyanza, tuta make sure yeye pia atafail. Hapa kwa maandamano piga tu sisi. Sasa pale kwa education sisi pia tunasema Omera ndiye atapita na Wafula ndiye watapita. Sasa hata kwa medical utapata Wajaka ndio wako hapo. Hatuwezi nyamaza, na sisi pia tumepewa mahali tunaweza shika naye watu. Naweza mwambia hata Ezekiel sahi bado ni Mjaluo. Mahali imefika, kama ni ukabila, shikilia na mahali uko nayo. Kama ni kichwa, shikilia huko. Lakini Wakenya inafaa tukue kitu moja. Na mahali ikifika, mingi nasema ni ukweli kidogo tu. Kama saa hii watu wanakula mahindi, wengine wameshaanza kuvuna na bado imekwamilia tu 210. Na Ruto anasema hatukalie, hatutembee wapi. Nasema hivi, ukiona kama maisha ni ngumu, rudi nyumbani. Ni mapema. Kama bado msara fare bado haijakuwa juu, nasema itakuwa juu. Ukiona ni ngumu baba, rudi nyumbani. Juu sukari, bei ya sukari itakuwa 300 kama watu wanaona hivi. Na uko na Mumias, uko na Sony, uko na Muhoroni, uko na Chemelil. Nani huyu anatoka Western? Sijui anasema nini. Ule Mudavadi. Ni kama alikufa kitambo. Hawezi tetea watu wanatoka Western. At least hata kama watu wanasemanga hadi Raila ni mzee, lakini Raila anatetea wengine na anatetea kila mtu. Mudavadi hawezi tetea, juu yeye ameshiba. Jaribu hata kwenda kuapply kazi mahali anafanya huko kwa ofisi yake. Ataongea na wewe Kizungu na wewe ni Mluya mwenzake. At least Raila ukienda kwa ofisi yake ataongea na wewe Kijaluo.